Ya pojo kwa wakulima 200, tupeane mbegu ya kunde kwa wakulima 200. Pia tutapeana mbegu ya mpunga kwa wakulima 100. In total wakulima 500 leo hii watakuwa wamebenefit na hizi mbegu ambazo tunapeana siku hii ya leo. Zile tingatinga zetu zifanyie kazi watu. Mtu nampa mbegu lakini hajui lile shamba ataenda kulilima vipi, wakati tingatinga zafanyiwa biashara. Waziri, tingatinga zetu, hii mambo yanasemekana tingatinga mbovu, si mbovu. Zafanyiwa biashara. Waziri, hatutokubali tingatinga zifanyiwe biashara. Wananchi walimiwe. Tutapeana mbegu hapa za pojo, mbegu za kunde na mbegu za mpunga pia, ili wananchi waweze kulima, tuone kule mbele itakuwaje. Sasa hivi tunatengeneza industrial park hapa Mwananyamala. Ile industrial park itahitaji mimea, itahitaji bidhaa, itahitaji mali. Ile mali haitotoka nje, lazima tuitafute sisi kama wananchi wa Kwale. Hao wananchi tunawapatia mbegu, lakini ukimpatia mwananchi mbegu ambaye tayari ameathirika, atapata wapi pesa ya kulimia kama hutomlimia? Kwa hivyo mimi natarajia zile tingatinga zingine si za hapa, kule ambako zimetoka. Kama tingatinga zitakuwa zinalala hapa hazifanyi kazi, itakuwa hatujasaidia wananchi wetu. Kwa hivyo harakisha zile tingatinga zitoke. Na vile vile wakati umeharakisha zimetoka, pia pigana na ufisadi wa madriver wa tingatinga. Kuna tingatinga nyingi ambazo zinafanya biashara binafsi, na kuna wengine hao wananchi hawalimiwi mpaka walipe pesa. Zile tingatinga tunaweka mafuta ya serikali, zile tingatinga madereva wanalipwa. Kama waziri hutofuatilia kwa chini, tutaendelea kudhulumu wananchi wetu. Sasa ni wewe uingie katikati, uhakikishe wananchi hawadhulumiwi. Tingatinga ni za bure.